حبيبك مطول غيابه رقية عمه.
Siku tatu wakakaa pale, kisha safari ikaendelea ya kwenda Sham kupelekwa kwa Yazid. Sasa safari ilikuwa safari ya madhila, safari ya tabu, safari ya huzuni, safari ambayo ni ngumu. Wakapelekwa mchaka mchaka mpaka walipoingizwa katika mji wa Damascus, na huko pia watu wakapewa habari kwamba mateka wanakuja na wasaliti wameshikwa, jipangeni mje mshuhudie. Yakafanywa hayo na Bibi Zainab akiwa pamoja na hao waliouliwa, akishuhudia vichwa vya ndugu zake, na mpaka walipofikishwa sasa katika kasri ya Yazid. Yazid akawa amejitayarisha rasmi kuja kuwaona wasaliti na wale waliouliwa katika vita vya Karbala, akiwemo Imam Huseni na wafuasi wake. Hata alipopelekewa kile kichwa cha Imam Hussein kimewekwa kwenye sinia na kimefunikwa kitambaa. Kitambaa kilipoondolewa, Yazid akachukua kifimbo akawa anakichezeshea kwenye mdomo wa Imam Hussein kwa kejeli na dharau. Wanasema inasemekana hiki ndio kidomo alichokuwa Muhammad akikibusu, na akasema katika ushairi wake ambao umenukuliwa, wanasema kuna pepo na moto, lakini mimi nasema hakuna la wahyun nazal, hakuna mlipa Hussein. Hapa akikusudia babu zake waliouliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Yazidi anasema laiti mababu zangu wangelishuhudia waone pigo nililompiga huyu Hussein kulipiza kisasi kile cha mababu zangu kuuliwa. Sasa hapa haya maneno yananukuliwa na Bibi Zainab, na maneno haya yamo katika kila vitabu. Ukichukua mathalan Tarikh Tabari utayakuta, na Tabari si Mshia, Tabari Msuni, lakini ameandika habari hizi. Sasa Bibi Zainab pale ndipo alipotumia dauri yake ya kuwafichua hawa wauaji, ndipo pale alipojitokeza mwanamke huyu shujaa. Mimi napenda hapa pazingatiwe vizuri sana. Tunazungumza habari ya watu kuwa na mwamko, waone mwamko umetokea Karbala namna gani Bibi Zainab alipokuja na mwamko huyu.